Mtazamaji, tutakuwa tunaangazia taarifa zingine hasa kuhusiana na maandamano ambayo yalifanyika hapo jana, lakini kwa sasa mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine, zimesalia chini ya saa 24 Wakenya kujua hatma ya huduma katika vituo vya umma vya afya baada ya muungano wa matabibu nchini kutangaza kuanza kwa mgomo wa wanachama wake Ijumaa hii Julai tarehe 14. Wanaitisha mgomo wakidai serikali za kitaifa na za kaunti zimekosa kuwajibikia matakwa yao kikamilifu. Hata hivyo, katika kaunti ya Machakos, serikali imeafikiana na wahudumu wa afya kutogoma Ijumaa. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Tutakuwa na mgomo kuanzia tarehe 14 mwezi wa 7 iwapo serikali haitakuwa imetekeleza matakwa yale ambayo tuliyotoa.
Tangazo hili ni ishara kwamba kuanzia usiku wa manane Ijumaa, huduma za afya katika vituo vya afya zitakwama kote nchini iwapo agizo hilo litatekelezwa na matabibu. Kulingana na viongozi wa muungano huo, mgomo huo unatokana na serikali kukosa kuheshimu mkataba wa maelewano, yani CBA, uliotiwa sahihi miaka kadhaa iliyopita ili kushughulikia matakwa yao ipasavyo.
Matakwa yetu yale ambayo tuliyoitisha ni kwamba tuweze kumaliza yale makubaliano ile tunaita CBA kwa muda. Na hiyo haina mjadala kwa sababu tulishaongea, tumefika mahali ambapo ni maneno machache ama masuala machache ambayo yamebaki.
We are here to reiterate that the strike that starts on Thursday midnight stands because the Council of Governors, collectively as the 47 county governments and the Ministry of Health, have not been able to convene that platform where we can be able to agree on what needs to be done to resolve the dispute at hand.
Viongozi hao wamewataka wanachama wa muungano huo kukosa kuripoti kwenye vituo vyao vya kazi Ijumaa hadi wakati matakwa yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu.
Serikali imeenda mgomo kwa siku 60 na sisi wanametuita twende mgomo kwa siku zifuatazo. Wasipotilia haya maneno uzito unaofaa, basi hatuna namna ingine bali kuwafuata kwenye mgomo ambao wameenda.
Lakini serikali ya kaunti ya Machakos imeafikiana na wahudumu wa vituo vyake kusitisha mgomo wa Ijumaa. Mgomo huo umefutiliwa mbali baada ya muungano wa wahudumu wa afya KMPDU tawi la Machakos kufanya kikao na gavana Wavinya Ndeti kujadili baadhi ya masuala muhimu yanayopaswa kushughulikiwa.
Why are we doing this? Because the county government, as I have said before, has given us an offer of issuing promotion letters to all healthcare workers.
They know what ails Machakos healthcare. We've agreed by Friday. As I give them the letters like this, they also give me a report.
Gavana huyo ameahidi kushughulikia matakwa yao kufikia tarehe 21 mwezi huu, huku akisema ni haki ya wenyeji wa Machakos kupata huduma bora za afya. Geoffrey Nyongesa, NTV.
Mapambano, mapambano.